Waliabudu katika mlima huu. Amen. Akawa anamwambia Yesu, sikia hii. Yule mwanamke akamwambia Bwana, wacha nisome 22. Yesu akamwambia 21. Yesu akamwambia, mama, unasadiki saa inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Bwana sana. Nataka nikuonyeshe kuna kasumba kako kanisani ya kiroho ambako si kasumba ka kiungu. Amen.
Amen.
Atuabudu, amen, haya madhabahu, atuabudu ili nyumba, atuabudu jina Word of Deliverance and Healing, atuabudu mchungaji, atuabudu any leader, atuabudu praise team. Amen.
Amen.
Sasa hapo ndipo mwanamke Yesu anamwambia baba zetu waliabudu katika mlima huu. Bwana sana.
Amen.
Haleluya. Akawa anaambia Yesu, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Amen.
Amen.
Maana kila mnaabudu nyinyi hamkijui, na sisi tunachokiabudu tunakijua. Bwana sana.
Amen.
Yesu akamwambia, saa ipo na saa inakuja, wamwabuduo Baba katika roho na kweli, hao ndio anawatafuta ili wamwabudu.
Amen.
Patia Yesu makofi. Worship, lazima uelewe worship ni nini, kwa sababu tuna worship na hatuna any knowledge ya worship jinsi inafaa. Bwana sana, tunaabudu God tu, tuondoe duties, tuondoe, yaani maybe ni majukumu yako kama priest asimame kwa madhabahu.
Amen.
Yeye ameweka duties, ameweka programu yake, saa 2 sharp mwimbaji anafaa kuwa kanisani. Amen. Tunapaa tuabudu mpaka saa 4 dot. Halo?
Amen.
Na ibada inapaswa kuisha saa 7 dot. Huyo si true worshiper. Huyo si true worshiper. True worshiper wakati wowote, amen, anakuanga na spirit ya worship day and night.
Mm. Amen.
Amen. Na ndio unaona dini zingine zinaamini ya kwamba siku ya Sabato, Holy Sunday, all Saturday, bali siku ya Sabato iko ndani ya true worshiper ambaye anaamini, amen, kana kwamba saa ipo na saa inakuja. Wamwabudu Bwana katika roho na kweli watamwabudu, kwa sababu Bwana anatafuta hao wanamwabudu katika roho na kweli.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hawako chini ya sheria. Amen.
Amen.
Hawako chini ya mwongozo wa sheria. Amen. Kwa sababu wana spirit ya ibada, ibada ya kweli.
Amen.
Bwana sana.
Amen.
Na hapo ndipo unapata kanisa la Kristo tuko na shida kubwa sana ambayo sisi kuimaliza itakuwa vigumu sana. Amen.
Amen.
Patia Yesu makofi. Kuabudu Mungu katika roho na kweli ni nini? Bwana sana. Amen.
Amen.
Hebu nifungulie kitabu cha Romans, Warumi 12:1. Romans chapter number 12. Romans 12 verse number 1. True worship. Amen.
Romans chapter number 12 verse number 1. Soma haraka. Ule amefika asome. Na ndio sababu unapata, acha niwasaidie kitu moja. Tunachallenjiwa na ulimwengu kwa sababu hatujaelewa kiini cha maabudu ni nini. Ibada ya kweli jinsi inapaswa kuwa. Watu wa dunia wanatuchallenge sana. Amen. Na ndio sababu unapata badala ugrow kiroho unaendelea kudidimia. Na hakuna kitu mbaya sana mtu alikuwa amesaidika katika area ya kiroho ameshuka. Huyu mtu anakuanga mbaya sana. Soma. Nataka usikie kwa makini. Nataka tuangalie true worship na worship tunapaswa sisi tuwe aje kama sisi ni true worship. Soma.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Huyo ni Paulo anaongea na Warumi.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Ngoja. Paulo anasema ni basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Endelea.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Takatifu ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenu yenye maana. Keti. Sikia. Paulo anasema tutoe miili zetu kuwa dhabihu iliyo hai. Amen. Ibada takatifu. Today, sikiza nikusaidie kitu moja. Tunaokoka Sunday kwa sababu hatujajua ibada ya kweli ni gani. Acha nikusaidie. Amen. Amesema anatafuta. Na hicho ndicho tu Mungu anataka kwetu. Hakuna kitu kingine. Alo. Mungu hataki urembo wako, hataki mavazi yako, hataki mali yako, anataka ibada ya kweli itoke ndani yako.
Amen.
Sisema amen.
Amen.
Haleluya. Ibada ya kweli. Amen. Inapatikana kwa true worship. Amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni roho, sawa? Ni roho.